E bwana mkali kutokea Tanzania 255 anaitwa Diamond Platnumz bana, jana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story ameweza kushare ujumbe ambao of course umepokelewa kwa namna tofauti sana na mashabiki wa Bongo Flava wakiwa wamemiss ile taste kabisa ya Diamond, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz this time bana amekuwa akifanya mziki wa kimataifa zaidi, madude kama Komasava bana, dude kama Shu, madude kama hayo bana ni yamelenga kimataifa zaidi ili kuweza kugombania chance na kuweza kuwa msanii ambaye anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kinoma noma. So bana, jana kupitia ukurasa wa Instagram, of course moja kwa moja kupitia Insta story bana, Diamond aliweza kuthibitisha kwamba mwaka huu kabla bana hujaanza mwezi wa Ramadhani ataachia albamu ya Bongo Flava pure bana, ile ladha ya Bongo Flava ambayo tumemiss kuiona kwake Diamond, basi tutaiona kabla mwezi wa Ramadhani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: "A Bongo Flava album before whole month of Ramadan." Sasa baada ya hapo akaandika tena, "Achana na Zuena, yatapita ni uchafu." Lakini pia akaongezea kwa kuandika hivi: "Nataka niwakumbushe nini kilifanya nikapendwa." So wadau wakaja kuja juu sana na kuwish kutamani kuona kweli hiyo albamu ya kwake Diamond iliweza ikatoka, kwa sababu tunakumbuka mwaka jana, mwaka mida kama hii Diamond aliweza kuachia ngoma mbili. Ngoma ilikuwa inaitwa Yatapita, lakini kuna ngoma ilikuwa inaitwa Zuena. Zilikuwa ni pure Bongo Flava ambazo zilikuwa zimefanya vizuri kinoma, na it was double release, nikimaanisha ngoma ziliachiwa kwa mpigo na zilipokelewa vizuri kinoma noma. So Diamond anakuambia zile zote ni uchafu, kwa kuna pure Bongo Flava, kwa maana ya kwamba mziki ambao utakuwa ni Bongo Flava. Achana na hizo na piano ambazo utakuwa unazisikia huko, sijui mara show mara Komasava mara the whole day nini, atuzisikia ni pure Bongo Flava, nikimaanisha Kiswahili halisia ndio kitasikia zaidi na ladha ya Bongo Flava. So wadau wamepokeaje ishu ya kwake Diamond kuweza kuachia EP? Lakini inamuona Romy Jons ndiye anakwambia "I'm 100% ready", lakini anakwambia Mama Dangote akaweka bana mikono juu, akinyosha mikono juu kabisa. Lakini wanasema shida ya Simba mambo mengi, mnakuwa excited mara siku inafika anamtambusha mkewe Airtel. Anyway, ngoja tusubiri, ndo namba moja wetu huyu, tutafanyaje sasa? Idris Santos anakwambia bas, akaweka mikono juu, lakini huyu anakwambia huyu ndiye Mondi nilikuwa namsubiria kwa muda mrefu, lakini anakwambia yes. Sasa nyie madogo si mnajifanya waandishi, ngoma mbili mnajiita king. Sasa subirini muone Lion akiimba mziki nyumbani uwaga anafanyaje? Kama mmesahau kaanze kusikiliza Kamwambie Mbagala, Mtarejea, Lala Salama, Moyo Wangu, Chanda Chema na zinginezo kibao. Lakini nakwambia Mbosso kajichanganya. Sasa ole wako utudanganye na tushaandaa machozi, tutakupeleka polisi. Huyu anakwambia Zuena yatapita ni uchafu, ila Simba lakini da Simba mabegani, Simba mbugani kaunguruma. Lakini nakwambia Diamond, hii albamu tunaweza kuombea mkopo, lakini nakwambia mbwembwe nyingi, alafu ukitoa yale yale tu. Anakwambia Diamond akiimba nyimbo ya kulalamika kuwa anazipitia, fanya hivyo mshua. Anakwambia drop the date, mapenzi yananisumbua vijana. Lakini anakwambia this is gonna be crazy. Yeah, show them that you are king of the kings. Yes, nakwambia sasa ole wako tudanganye. Lakini nakwambia kumekucha, kumekucha. Huyu hapa anakwambiaje? Simba la masimba. Lakini kwa mwingine ameweka emoji za fire, akaweka mikono juu kwa maanisha ni moto, lakini pia bana amesurrender. Lakini nakwambia it's all bana, it's all not all. Aha, ahem ahem, wa Kenya tumefika. Lakini huyu anakwambia turudishe baba Platinum baby, au tukaka. Huyu anakwambia au tukataka. Huyu anakwambia rete baba, lakini huyu kwa upande wake anakwambia omi msafi uwe zombi hiyo bana. Lakini namuona Mtutu Nyambange anakwambia Diamond Platnumz werere uncle drop the shit, yeah. Lakini anakwambia Simba fire, lakini huyu anakwambia usisahau majini Harmonize na CCM na majini Ameanza views YouTube. Harmonize ni laana kwenye taifa letu. 100% Tanzania ya the one. Mondi bila kutaja jina langu ajisikii. Hizo bana ngubia ile Diamond eh. Ngubia habari wapendwa, so is out of the matter. Ngubia Lukuga is a building mwenye Bongo Flava melody. Unakwambia tulimiss flavor ya Bongo Flava. Lakini nakwambia maana ake maana sijaenda shule. Lakini nakwambia haka kamelewa. Also lakini nakwambia sasa nadhani Grammy ni mail yako baada ya album. Yes, but tunaachia na sisi tunataka kupendwa. Naona yajayo yanafurahisha. Lakini nakwambia tumalizie comment mbili za mwisho za mashabiki ambao wameweza kutoa maoni yao juu ya kauli ya Diamond kuweza kuachia albamu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Mashabiki wamepokeaje? Wengi wamekuwa excited sana kuweza kuipokea hiyo album kwa sababu walikuwa wamemiss Diamond wao kumuona kwenye Bongo Flava. Bana, unataka kufunga watu upepo wasiseme, au sio? Nakwambia tatizo la Diamond Platnumz ni moja, anaweza akasema kitu alafu asifanye hivyo. Huwa mnatuahidi vingi mashabiki, lakini hamna chochote. Naomba Mungu iwe kweli Diamond, tunaomba sana WC huwa akiwa amewatagi bana Wasafi. Nakwambia da, ebu ailete, mwaka umeanza kuchangamka. So bana, inaonyesha mashabiki wameweza kuimisi na kuitamani album ya kwake Diamond kwa sababu it is very excited. Watu wanataka kumuona yule Diamond wao ambao wamekuwa wamemwona kwa muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava. Sio kwamba Diamond amekuwa akifanya mziki wa Tanzania, lakini amekuwa akipepea zaidi kimataifa, jambo ambalo mashabiki wamekuwa wakimsupport, lakini wamekuwa wakimisi pia kwenye upande huu hapo wa Bongo Flava. Is it true? Mimi na wewe bado tufahamu, lakini tumeweza kudhihirishwa hivyo. Tuendelee kusubiria, maybe inaweza ikawa kweli kile kitu ambacho Diamond amekizungumza. Mimi naitwa Chris JR ambaye inakuwa hapa all day. See you later.